Mimi naitwa Gift Kifaruka, ni mwenyewe mgodi ni baba yangu, kwa hiyo na mimi ni mhusika. Kwanza kabisa ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 4, ilikuwa mida saa 6 usiku hivi. Hao vijana walikuwa wamejenga kambi lao hapo juu, miaka mingi tu walikuwa wanaishi hapo hapo kwenye hilo kambi. Sasa ilivyo vijana walikuwa watatu. Ilipofika saa 6 usiku, kutokana na mvua zinazonyesha hivi, mvua ni nyingi sana. Kwa hiyo lilijikata, ina maana ile shimo kama lilitumbikia, ardhi iliporomoka kutokana na mvua zinazonyesha. Basi baada ya kutupigia ile saa 1 ndio tukaja hapa tukaendelea na kazi ya uokoaji. Kuna vijana hapa wanabaki hapa na walinzi, walisikia kile kishindo, ndio akawa ametupigia ile saa 6 usiku. Tukajiandaa hapa kwenye saa 8 tukawa tumefika na watu wa fire. Kweli tukaja tukaangalia tukakuta shimo limeshuka chini kutokana na zile mvua kali. Ila yule mmoja tulimkuta siku ile ile ya kwanza, yeye kidogo akushuka mbali sana. Kwa hiyo ile tulimkuta akapelekwa hospitali kwenda kuendelea na shughuli zingine mochwari. Waliofariki wanakadiriwa kuwa na umri labda wa miaka 33, 35 hivi. Ni wenyeji wa Mbozi. Mbozi kijiji kimoja na kita Mahenje. Wote.
Tukianzia kwenye kulipokea, tumelipokea kwa majonzi sana sana sana, ielezeki, kwa sababu hawa ni ndugu zetu, tumeishi nao kwa miaka mingi, tumeshirikiana kwa vitu vingi. Sasa inapotokea tatizo kama hili, lazima ulipokea kwa majonzi, inasikitisha sana. Na kukuelezea tu, hata kuongea hapa tunajitahidi tu kwamba tunajikaza tuongee, lakini inauma, inauma sana. Ndugu wao walikuwa wametoka kujitafutia, wamerudi kupumzika, maana ni mahali pa kulala, sio pa kazi. Wanafikia kupumzika, maana ni usiku. Katika hali ya kupumzika, basi ndio hivyo Mungu anavyoamua kuokoa mwingine, anavyoamua kwamba mchukue huyu, huwezi panga. Huyo ndo ameokolewa hivyo kwamba twende tukatafute chakula. Basi ikawa hivyo, yeye amenusurika, lakini waliokuwa wamelala mle ndio hivyo kama unavyoona.
Kwa jina naitwa Elina Timothy Mwanangwa, nipo kwenye makazi ya Kifaruka Kimbelekete. Natafuta wenzetu, tunaomba serikali tusaidie kwa hili lililotokea. Walikuwa watu wanne, mmoja kaondoka kaenda kutafuta chakula akakosa, anarudi anakuta wenzao wameshashuka na nani na gema.
Walikuwa wamelala kambini, usiku mida ya saa 6 na madakika wakawa wameshuka na kambi lao. Walikuwa jumla walikuwa watatu, mmoja tumefanikisha kumkuta, au wengine bado tunaendelea jitihada ya kuwatafuta mpaka saizi, mpaka huu muda huu tunaendelea kuwatafuta. Na wote hao ni ndugu zangu waliobaki. Kwa uchungu mimi, yani bado naomba msaada waendelee kuwatafuta.
Mimi naitwa Mbwiga Laini, natokea Uyole, mtaa wa Itezi. Tulikuwa na jamaa zetu hapa kazini muda wa saa 4, ni muda wa kidogo wa kupumzika kutoka kwenye makazi yetu, na bahati mbaya katika kufanya makazi yetu haya, kufika kambini, kutoka tulikotoka kutembea huko kufika kambini, bahati nzuri bahati mbaya jamaa zetu tukawa tumewaacha kambini hapa. Katika kuacha kambini kidogo, kuzunguka kutembea tembea kidogo, sisi wengine huko kurudi, jamaa zetu walikuwa wamelala, kurudi tukakuta wameshashuka, wameshuka kwa chini ya ardhi, na lile kambi likawa lionekani. Tafuta huku na huku hamna, tafuta huku na huku hamna, ikabidi tupige kelele. Kupiga kelele, majirani kidogo wa kambi zingine wakawa wameamka. Kuamka kwanza kuwatafuta ndugu zetu na jamaa na marafiki. Baadaye katika kutafuta tafuta ndio tukawa tunamkuta jamaa yetu mmoja, na mpaka saa hizi yuko mochwari, na tunatarajia labda leo tunaweza tukamzika siku ya leo.
Ni kwamba kweli kuna tukio la maokozi ambalo linafanyika mpaka wakati huu. Kuna watu watatu wamezama Na wao wako kule wanaendelea pamoja na wananchi na wachimbaji wengine kwa ajili ya kutaka kuokoa hiyo miili ya watu. Lakini mpaka ananipa taarifa hii ni kwamba mwili mmoja ndio umekuwa umeshapatikana, lakini miili miwili bado haijapatikana, lakini wapo pale na wanaendelea na maokozi.